Haleluya! Unayo amani? Mimi nina amani na furaha tele moyoni mwangu. Siku hii ya leo sio siku ya kawaida, sio siku ya kawaida kwangu kabisa. Yaani nikisema nianze kuongea naona kama nitakula muda wa mahubiri, lakini moyo wangu umejaa furaha sana sana. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, na kwa mara hii ya kwanza Bwana ameniheshimu mno, yaani ameniheshimu mpaka nafikiri haya maneno nayazungumza nimepiga magoti. It makes sense to me. It makes sense to me. Yaani nimesimama madhabahuni kuhubiri wakati wazazi wangu wamekaa wananisikiliza. Ni heshima ya namna gani hii ambayo Mungu anaweza kukupa mwanadamu chini ya jua. Hapa nina babangu mzazi, mama mzazi, pale nina baba mkwe na mama mkwe wangu. Firstborn wetu wa kwanza huyo hapa, nafikiri mmeshawahi kumwona, maana sio mara ya kwanza kuwa hapa. Hapa kuna shemeji yangu, huyu mchungaji ni shemeji yangu. Tumeanza kufahamiana tangu akiwa chuo. Yaani Bwana amenipa nafasi hii, naona ni ishara ya reunion. Karabusaida niko mtaani. Mwisho wa maneno. Tukisemaga hivi maana tunakosa la kusema, tunamrudishia tu Mungu utukufu. Ni ishara hapa duniani ya reunion, umoja, na ni ishara mbinguni kwamba lililofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa kwa madhabahu hii. Ni reunion, umoja, muunganiko wa madhabahu hii na madhabahu ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Yaani sijaliona katika namna ya kimwili, sijaangalia idadi ya watu waliopo. It's not the quantity but the quality of it. Sio katika wingi ila katika ubora wake. Ni heshima kubwa sana mbele za Mungu. Madhabahu imetuunganisha. Madhabahu imekuwa sababu ya kutuleta pamoja. Shemeji Grayson, Mungu akubariki, mchungaji na kuhani wa madhabahu hii. Mungu akubariki kwa mwaliko huu. Ni kweli nilipofika hapa nikamwambia mzee, nikimaliza tu Jumapili, Jumatatu, Jumanne tutakaa tupumzike, tuanze kusalimiana. Maana tangu Jumatano nimekuja niko Kigamboni na semina nimemaliza jana, hatujapata hata muda wa kuongea na mzee kabisa. Lazima Jumatatu, Jumanne niko huko, nimealikwa na mchungaji. Mchungaji gani? Ikabidi nimwelezee. Kumwelezea akasema nakuja. Hapo hapo akasema nakuja, tunaenda wote. Yaani kumkuta baba na mama pale mimi kwangu imekuwa ni surprise. Sio kwamba kitu nilikitegemea au sikujua kabisa yani. Nikasema lolote litakalokuwa ni utukufu wa Bwana. Kwa hiyo madhabahu imetuleta pamoja. Madhabahu imekuwa sababu ya basi jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Basi nisimame sasa. Kwa majina naitwa Pole. Kwa majina naitwa Gabriel Nyenye. Huduma yangu Bwana aliyonipa mpaka sasa ni mchungaji. Ninaishi Mwanza, ni mfanyakazi, lakini pamoja na kufanya kazi kama nilivyo mchungaji wa mahali hapa na mama mchungaji. Huduma yangu bado namtumikia Mungu kwa nafasi hiyo.
Ya uchungaji huko tuliko, natumika na mchungaji wa mwenyeji wangu huko Mwanza, na namshukuru Mungu nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya kichungaji. Mke wangu amewasalimia sana, ambaye wazazi wake ndio hawa na mdogo wake ndio huyo hapa. Na hao wengine ni mama wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watoto wanne, wa kwanza ni huyo hapo Messi, wa pili na watatu na wanne wako Mwanza, wote wanawasalimia sana. Haleluya. Nilipopata mwaliko huu nikaambiwa kuna watu wana kiu na somo la Roho Mtakatifu. Ni kweli au si kweli? Wenye kiu na Roho Mtakatifu wampigie Bwana makofi. Nafahamu mchungaji wa madhabahu hii na kuhani wa madhabahu hii ana mzigo juu ya Roho Mtakatifu. Amefundisha sana na akirusha mtandaoni. Kuna wakati nilipata bahati nikawa nasikiliza kidogo kidogo. Kwa hiyo najua kanisa hili sio geni kabisa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na kwa nafasi Bwana aliyonipa nitanena kwa neema ambayo Bwana amenipa na vile alivyonijalia. Haleluya. Roho Mtakatifu. Roho ni nini? Kama unaandika, andika, tuanze kujifunza kidogo. Roho ni nini? Luka sura ile ya 24 mstari wa 36. Luka 24:36, tunaanza na utangulizi. Luka 24:39. Biblia inasema, nitasoma na wewe utanifuata. Amen. Wewe nifanye hivi. Naona una daftari lakini umefungua ila sijaona unaandika. Amen. Barikiwe. Luka sura ya 24 mstari wa 39. Biblia inasema Yesu akawaambia, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi ni mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone ya kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Hapa tuko kwenye utangulizi. Roho ni nini? Roho ni kiumbe hai kisichokuwa na mwili wa damu na nyama na mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema pepo toka, tunaiamuru roho. Tunaposema roho ya ulevi toka, ina maana tumekiamuru kiumbe hai lakini kisicho na nyama na mifupa, kisichoonekana kwa macho ya kibinadamu. Hiyo ndio maana ya neno roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko pia yanasema roho ni ule utu wa ndani, utu wa ndani. Warumi sura ile ya 7 mstari ule wa 22. Roho ni utu wa ndani. Warumi 7:22. Biblia inasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mwanadamu alivyo na roho ndani yake, ule Utu wa nani? Naposema Gabriel, mnaniona nikiwa na damu na nyama na mifupa, lakini Gabriel mwenyewe ni ule utu wa ndani ambao ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anapoondoka duniani katika mwili, wanasema huu mwili ni mwili wa. Tumetoka kwenye Pasaka. Yesu alikufa msalabani, mwili wake ukawekwa kaburini, lakini yeye ambaye ni roho akaenda kuzimu, wakati mwili wake umebaki kaburini. Akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo la mamlaka. Alipomaliza ile kazi, akarudi kwenye mwili wake, akauvaa, jiwe likaondolewa na malaika, akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Kwa hiyo roho ni kiumbe hai chenye masikio, chenye macho, kinachoweza kutembea, kinachoweza kusikia. Tunasema kiumbe hai. Somo letu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana macho, Roho Mtakatifu ana masikio, Roho Mtakatifu anaweza kutoka sehemu moja hata akaenda sehemu nyingine, maana ni roho. Maana yake ni kwamba sio upepo wala sio nguvu, bali ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata sasa tunapoanza kujifunza habari zake, huko mbinguni alipo yupo, na hapa yupo tena, anasikia kwamba sasa wanaanza kujifunza kuhusu mimi, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutembea, anaweza kujidhihirisha popote kupitia mtu yeyote anayemtaka na aliye tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sema Roho Mtakatifu, nimeambiwa na huyu mhubiri kwamba wewe uhai, una macho, una masikio, unaona, unatembea. Leo niko hapa darasani najifunza kuhusu wewe. Najua hata haya ninayoyasema unanisikia, unaniona. Nataka nikufahamu, nataka nikujue. Niko tayari na ninakupigia makofi kwa jina la Yesu. Tunakupigia makofi Roho Mtakatifu. Unaweza ukapiga tu mtumishi, ukisikia kupiga unaweza ukapiga tu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya. Sasa habari za huyu Roho wa Mungu zilianza kunenwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Mara ya kwanza kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale, aliyeanza kumtambulisha Roho huyu Mtakatifu kwenye maandiko na kwa wanadamu na kwa ulimwengu anaitwa Musa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili. Roho muhimu kabisa huyo. Yaani tunapofungua Biblia tu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mistari ya mwanzoni kabisa yupo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza Lilikuwa juu ya uso wa maji, uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nitasoma tena alafu utanifuata. Amen.
Amen.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
tena utupu,
tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu
Roho ya Mungu
ikatulia juu ya uso wa maji.
ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema Bwana atusaidie, utajibu, utasema kulielewa neno lake. Bwana atusaidie.
Kulielewa neno lake.
Nikisema kulielewa neno lake, utasema na kulitendea kazi. Bwana atusaidie
Kulielewa neno lake.
kulielewa neno lake
Na kulitendea kazi.
Bwana atusaidie
Kulielewa neno lake.
kulielewa neno lake.
Na kulitendea kazi.
Musa anazungumza kwa mara ya kwanza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Anasema hivi, pointi kubwa mbili au tatu. Pointi ya kwanza, anatuambia huyu Roho ni Roho ya Mungu. Anatuambia nani anayemmiliki Roho Mtakatifu. Anasema ni Roho ya Mungu, na hiyo ndiyo jina lake pia. Anaitwa Roho ya Mungu au Roho wa Mungu. Hayo yote ni majina yake, au Roho wa uzima, Roho wa Baba, Roho wa Mwanaye Kristo, Roho Mtakatifu. Hayo yote ni majina yake, na kila tunapoyatamka anasikia na anaitika. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Kila tunapolitaja anasikia na anaitika. Sio kwamba atakuja, yupo. Sema yupo.
Yupo.
Sema tena yupo.
Yupo.
Yupo wapi? Hapa.
Amen.
Sema yupo hapa.
Yupo hapa.
Kwa hiyo tunapomhitaji Roho Mtakatifu tunakwenda kwa Baba yetu wa mbinguni moja kwa moja.
Amen.
Hata mimi nimekuja kufundisha Roho Mtakatifu, lakini ninamhitaji Baba mmiliki wa Roho Mtakatifu aweze kumwachilia kwetu.
Amina.
Haleluya! Makofi kwa Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye Roho Mtakatifu yupo kwenye pochi yake. Hakuna mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko kwenye mfuko wake, kwamba anamtoa wakati anapotaka kumtoa na anamgawia mtu anayetaka kumgawia, kwamba huyu nampa, huyu simpi, huyu nampa, huyu mrefu sana simpi, ana huyu mfupi nampa, mfupi kama mimi huyu nampa, huyu mweusi simpi, huyu mweupe nampa, huyu maskini simpi, tajiri nampa. Ni Roho nani? Wa Baba. Na Baba, haleluya. Hii napata shida kupiga mikono hapa, ubarikiwe mtumishi. Nisaidie. Mmeendelea sana. Mambo ya wazungu. Hapo imekaa ndio hivyo inatakiwa. Sasa imesha hapa ni sawa, inaingia vizuri. Inaingia vizuri. Mambo ya wazungu, ukisikia kuinuliwa ndio huko sasa. Mahubiri na maiki za wazungu. Makofi kwa Yesu Kristo. Yaani mtumishi ameona anapata shida kila wakati tunabana maiki hapa afu anapiga makofi. Anasema.
Ngoja niletee za wazungu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kameramani wangu, nikisogea hivi itakuwa inaendelea kunichukua? Hapana, labda isogeze nyuma kidogo ichukue iko kubwa ili nisije nikasema ngoja nikae hapa hapa nisitoke kwenye kamera, itakuwa inichukue. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu tena. Anasema hivi Musa ni roho wa nani? Wa Baba, roho wa Mungu. Kwa hiyo tunapomhitaji Roho Mtakatifu tunaenda kwa Baba aliyesema ombeni nanyi, ombeni nanyi. Na amezungumza kwenye kitabu, kwenye neno lake akasema nitamimina. Baba amesema hivi, nitamimina roho wangu kwa wote wenye
Mwili.
Mnalijua hilo andiko eh? Kweli uko na mwalimu hapa, mmejaa vitu. Kwa hiyo Baba kama Baba aliyeumba amesema nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kumpokea Roho Mtakatifu unatakiwa uwe na nini? Na mwili. Haleluya! Nani hana mwili hapa? Wote mna mwili eh? Wote mna mwili. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kumpokea Roho Mtakatifu, kwanza lazima uwe na nini? Na mwili. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini usipokee Roho Mtakatifu, kwa sababu kigezo cha kwanza cha kuwa na mwili wote tumehitimu. Ina maana hii zawadi sio ya mapepo yana mwili hayana. Kwa hiyo hii zawadi sio kwa ajili ya mapepo. Malaika wana mwili hawana. Kwa hiyo hii zawadi sio kwa ajili ya malaika. Mambo ambayo Mungu ametuandalia wanadamu, hata malaika juu mbinguni wanachungulia hivi wanayatamani. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Kwa hiyo zawadi ya Roho ya Mungu ni kwa ajili ya wenye mwili. Kwa hiyo wakati mahususi wa kuifurahia hii zawadi ni wakati ule tukiwa katika mwili. Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu, alitembea na Roho Mtakatifu, akatenda mambo makubwa. Alipokufa Roho Mtakatifu akamwacha, sasa hivi yuko zake mbinguni, huko Roho Mtakatifu yuko na mambo mengine kabisa, hashughuliki na Paulo tena. Kwa hiyo wakati pekee wa kumfurahia, kumpenda, kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu ni wakati tukiwa katika nini? Mwili. Hajasema hivi nitamimina roho yangu kwa matajiri. Hajasema nitamimina roho yangu kwa wasomi. Kwa hiyo wala hakusema nitamimina roho yangu kwa wazungu. Hakusema nitamimina roho yangu kwa Wachaga peke yao au Wasukuma au Wameru au Wabena peke yao. Hakusema, hakuchagua rangi, kabila, wala hakusema nitamimina kwa watu wazima, watoto sitawapa. Akasema kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo unayo haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni haki yako maadamu uko katika mwili.